Kaimu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tabora, ndugu Mohamed Nasoro Hamdan, ambaye pia ni mneki wa Tabora, ameupongeza uongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tabora kwa kuona umuhimu wa mabalozi na kuwagawia vitendea kazi na sare za chama kwa mabalozi 639 kutoka katika kata 29 za Tabora mjini. Ndugu Hamdan ameyasema hayo wakati wa hafla fupi ya kukabidhi vitendea kazi hivyo katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi wilayani humo, huku akiwahimiza mabalozi hao kwenda kuvitendea kazi na si kuvitunza tu.
Hivi vifaa au vifaa hivi ambavyo leo tumevipokea vina madhumuni yake. Chama chetu kina katiba yake, na ili uwe kiongozi mzuri, shupavu na mahiri, ni lazima uijue katiba ya chama chetu, na huwezi kuijua kama alivyosema katibu kwamba uchukue katiba ukaiweke kwenye draw au kabati ya nguo. Twendeni tukasome katiba yetu, lakini zipo kanuni za chama chetu na hizi ndizo zinazotuongoza. Unaweza kuingia kwenye majukumu mengine na ukaacha ya kwako kwa sababu tu ya uelewa mdogo au kutokuelewa kwa kanuni za chama chetu. Katibu na sekretarieti na uongozi wa chama wilaya umebuni mbinu hii ili kuweka uelewa mzuri sana wa viongozi wetu nyinyi mahiri katika maeneo yenu.
Aidha, ndugu Hamdan amewataka wananchi na wanachama wa CCM kuhakikisha wanachagua watu wanaokubalika, wenye uwezo na wenye sifa za kuwa viongozi, na pia chama hakipo tayari kuendelea na viongozi ambao hawatekelezi majukumu yao ipasavyo.
Twendeni tukateue wagombea wanaokubalika ambao wanazo sifa za kuongoza mitaa hiyo, vitongoji hivyo au vijiji hivyo. Wawe ni viongozi wazalendo ambao watakwenda kutetea wananchi waliowachagua. Lakini mwisho wawe na uwezo wa kuongoza eneo hilo. Nia yetu ni moja tu, kuweka mtu anayekubalika katika eneo hilo. Tunatambua sasa hivi mitaa, vitongoji na vijiji vyote viko chini ya Chama cha Mapinduzi, lakini tunapata shida sana kutambua ni jinsi gani wamewajibika katika kipindi chao cha miaka 5 toka wachaguliwe. Hii imesababisha migogoro mingi, manunguniko mengi sana ya wananchi. Wengine wameshindwa kufanya hata mkutano mmoja toka wameingia madarakani. Hili kwetu ni shida, ili kwetu hatutalifumbia macho. Ni lazima watambue sisi Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa na nadhani hata ngazi ya wilaya hatuna shida yoyote ya kiongozi aliyopo madarakani wa chama chetu kwa sasa, lakini tutambeba, tutamsapoti kwa kazi alizofanya katika kipindi chake. Hatutakuwa na utani wowote kwa sababu uchaguzi huu uliopo mbele yetu kwetu ni kazi ya kufa na kupona. Kiongozi yoyote ambaye anahisi kabisa katika miaka 5 aliyokaa madarakani hajafanya chochote, akatafute kazi nyingine ya kufanya, tuweke mtu mwingine ili aweze kukidhi matumaini na matarajio ya wananchi wa maeneo hayo.
Naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Tabora, Comrade Mohamed Katete, amewataka viongozi wa shina na matawi kutumia ipasavyo nafasi zao na kufanya vikao katika kata zao ili kuhakikisha chama kinapata ushindi wa kutosha katika chaguzi zote.
Na mimi nilipenda sana hata katika maelekezo yangu kwenye ziara nimekuwa nawaelekeza makatibu kwamba hatutaweza kujadili muhtasari wowote ambao haukutoka kwenye mashina, na wenzangu tumekubaliana hilo. Kwa hiyo nendeni, nyinyi ndio mna wanachama, nendeni mkafanye kazi za chama, nendeni mkafanye vikao. Wanachama wetu wanataka kutoa mawazo yao. Msipofanya vikao, maana yake wanachama wetu hawawezi kutoa mawazo. Kwa hiyo nendeni mkafanye vikao. Nyinyi mna vikao vitatu kwa mujibu wa katiba. Mna kikao cha mkutano mkuu wa CCM wa shina ambao kwa mwaka kwa kawaida unafanyika kwa mwaka mara moja, lakini unaweza kufanyika wakati wowote endapo itatokea maelekezo ya ngazi ya juu. Nendeni mkafanye hicho kikao. Lakini mna kikao cha wanachama ambacho kila baada ya miezi mitatu, nendeni mkafanye hivyo vikao.
Dhamira ya katiba yetu ni kuhakikisha kwamba wanachama wanapata fursa ya kutoa mawazo yao na kero pale, badala ya kwenda kuzungumzia kwenye kahawa, badala ya kwenda kuzungumzia kwenye viwingi. Nendeni mkafanye hivyo.
Chief Sylvester Yeledi ni katibu wa CCM wilaya ya Tabora na hapa anafafanua vitendea kazi ambavyo vimegawiwa na jumla ya kata ambazo zitapata vifaa hivyo.
Tunazo t-shirt kwa ajili ya mabalozi wote wilaya ya Tabora mjini. Tuna t-shirt 639, na t-shirt hizi kwa nyuma zimewekwa, kuna lugha kidogo mgeni rasmi ya kisasa, hashtag, manake ni ujumbe mahususi. Balozi nasimama na Samia 2024 2025. Kwa maana hao mabalozi wako tayari kusimama na mwenyekiti wao wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka 2024 kwenye serikali za mitaa na mwaka 2025 kwenye uchaguzi mkuu. Mabalozi wako tayari na watapata hizo. Lakini la pili, tutakuwa tuna vitabu kwa ajili ya mabalozi. Vitabu vya mabalozi tuna vitabu 639 kwa idadi ya mashina tulionayo Tabora mjini. Vitabu hivi ni hivi hapa. Kila balozi atapata kitabu. Ndani ya kitabu hiki, ndugu mgeni rasmi, balozi ataandika taarifa za wanachama wanaopatikana kwenye shina lake. Pamoja na vitabu hivi, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na mwaka kesho, lakini chama chetu kinazo taratibu zake. Tumeandaa pia vitabu vya kanuni. Tunazo kanuni za uongozi na maadili chama na jumuiya zake. Uongozi wa nani, vitabu vyetu hivi ni muhimu kwa kipindi hiki kwa wale wanaokiuka kiuka taratibu na kanuni. Hivi vipo vitabu 182 kwa maana matawi 153 na kata 29, na vyote tutavigawa leo.
Kwa upande wake, katibu wa siasa na uenezi wilayani hapa, Deusdedit Kanunu, amesema chama kimetoa mahema mawili ambayo yatatumiwa na wanachama wote wilayani humo katika sherehe, msiba na shughuli yoyote ile pasipo kutozwa gharama yoyote.
Mahema hayo yatakuwa yanatoa huduma bure huko mitaani. Tumeanza na mahema mawili, lakini lengo tunataka wilaya ya Tabora tuwe na mahema huduma bure ya Chama cha Mapinduzi kwenye matukio mbalimbali, yawe ya harusi, yawe ya misiba, tuwe na mahema manane, lakini tumeanza na mahema mawili, kwamba mwananchi yeyote anapopata shida atakuja kuchukua hili hema au turubai, atakwenda kuweka pale, tukio likiisha linarudi na hata chajiwa hata senti, maanake kwamba atalipokea bure kabisa kwa ajili ya huduma huko. Mahema yatakuwa yanapatikana yale mawili kwa sasa hivi yatakuja ofisi ya chama, lakini tuna mpango wa kuweka kanda. Kwa mfano tunaweza tukasema kwamba labda kanda ya mashariki huku kuna kata ya Ipuli na Mpela, tutaweka mahema labda, mpango wetu ni kuwa na mahema mawili manane. Kanda labda ya kaskazini huku kwenye kata ya Malolo labda Mbugani tunaweka labda mahema mawili. Sasa kaskazini ni huku labda mahema mawili, na huku ni kusini, kusini mahema mawili, na huku ni kaskazini labda na kwenye mahema mawili. Kwa hiyo ukiangalia kwamba tukigawa kanda kama au pande nne za kuweka mahema, maana yake kwamba kila kanda au kila upande utakuwa na mahema mawili. Ndio maana tuna mpango wa kuwa na mahema manane.
Kwa sasa bendera tunazo na sasa tumepewa vifaa kwa ajili ya uandikishaji wa kuweka kumbukumbu za wanachama wetu. Hilo tunashukuru sana. Tunaomba chama kiendelee kutuona.
Tukayasimamie madaftari ambayo tumepewa leo. Madaftari haya sio mali ya mtu, madaftari haya ni ya chama, mwaka mmoja, miaka miwili na miaka mitano baadaye. Tukayatunze vizuri, sio baada ya siku mbili tatu yawe yamechakaa. Niombe makatibu wangu wenzangu wakayasimamie madaftari yote, madaftari ya matawi, lakini pia wasisahau kuyatembelea yale madaftari ya matawi.
Adela Moses, Uyui Media.